Nakumbuka tarehe 20 mwezi wa 11 2021 tulidraw na tukaambiwa tumebebwa, lakini leo tuma prove wrong kwa I say sisi sio watu wa kubebwa, we are strong and leo tumeonyesha kitu. And tarehe 30 tukutaneni na washabiki ambao wa timu yetu ya Yanga ambao mlikuwa mna sita kwa maana ya kuangalia records za nyuma ambao tulikuwa tuna draw mara 1 1 0 0 2 2, lakini nowadays tuma prove wrong. Tarehe 30 tukutane, tuna magoli mengi bado mfukoni. Leo tumewahurumia tu.
Historia inasema kwamba ni kwa mara ya kwanza unamfunga Namungo kwenye ligi.
Unakumbuka usemi wangu wa kwanza? Anasema usiishi kwa not maneno yangu.
Ukalili.
Asante sana.
Shukrani. Ibada kwa kama kawa.
Safi kiongozi. Kama kawa.
Unauza nini mwanangu?
Hapa mimi siuzi kitu, maana yake hili ni kombe la ligi kuu, kombe la FA. Tunabeba yote.
Vyote viwili.
Vyote viwili.
Mnyama atoboi.
Nani?
Mnyama.
Simba. Muulize Simba mara ya mwisho kumfunga Yanga kwenye ligi kuu tutoe FA mwaka gani? Yanga hata wakicheza saba, Yanga hii hata wakicheza saba, Simba hata suluhu hapati.
Hata saa 2 usiku.
Saa 2, saa 10 usiku hatoboi. Maana yake hii ni ishara kombe la ligi kuu FA. Tumemaliza.
Pointi 13 kileleni.
Nani? Tukimpiga tarehe 30 nasikia wameshasogeza mbele, wameomba Ehe, muda wote hata siku leo walikimbia tukaja tukawachapa.
Waomba tarehe 5.
Yaani sasa hivi tukisha tukimpiga Simba na kombe tayari, kwa sababu pointi 16 hata tukifungwa zote Yanga bingwa. Tushamaliza, tumaliza mchezo. Yanga sasa hizi, yani unavyoangalia game ya Yanga sasa hizi hata ulioko nyumbani, yani anachata na relax, yani vyote. Si, mechi za Simba sasa hizi unavyoangalia pressure juu. Lakini Yanga kwanza na relax. Yaani una relax, una fly, yani hapa unavyoona toka asubuhi yani ni fly na enjoy, afu kesho anapiga goli 3. Afe tu Simba kesho goli 3. Magoli yote.
Shehe.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwema.
Kwema.
Wewe furaha sana.
Yaani mpaka sijui nisemaje. Kwa sababu steli ya Mayele sasa hivi ni ya dunia. Aya.
Hiyo kutaka kucheza nayo waunganike, yani kama Dar es Salaam nzima zikutane timu zote Dar es Salaam ndio wacheze na Yanga wapate matokeo. Kwa timu hizi za Dar es Salaam zote hakuna atabaki hata mmoja, tunapiga wote. Hakuna anayebaki ligi kuu msimu huu.
Kwa nini hakuna?
Yoyote, yani nani ambaye hajafungwa na Yanga msimu huu nani? Alibaki huyu tu.
Simba kuna mechi ya kesho kutwa.
Tena wao ndio wanataka hata sasa hivi. Sio kesho kutwa, hata waseme kesho asubuhi tukutane nao kama kawaida. Kwa sababu ufunguzi wa ligi ngao ya jamii tumeanza na wao na Mayele huyo ndio kawafunga. Sasa sababu kitu gani tena? Sisi tunarudia tu yale yale tu. Hakuna cha maana. Yaani waunganike wote, kwa timu hii ndio wacheze na Yanga msimu huu. Yanga tuna kila kitu.
Kiwango cha leo Julio alijitapa sana kabla mechi ya leo, alijitapa sana kumfunga Yanga leo, kuvunja mwiko. Leo imekuwaje? Julio kaangukia pua kwa wananchi.
Unajua mpira uchezi mdomoni. Julio sio kocha, Julio mhamasishaji. Yule sio kocha, kocha Minziro na wengine wengine. Yule mhamasishaji. Yeye ndio kama mwana kikundi, kama mpiga ngoma hivi. Yule ana shughuli. Sasa hivi anaongea nini? Mtafuteni mmoja mimi atajibu nini? Hana cha kuambia, anacheka tu ovyo ovyo. Tushamzoea yule, mpira uchezi mdomoni. Mpira kazi. Weka pale, tutakutana uwanjani. Mpira
Mayele aliahidi kuwaweka leo, kuwafunga na amefanikiwa kushinda tena bao kama kawaida yake. Anazidi kufunga mfululizo mechi baada ya mechi, anaweka kambani. Kiwango cha Mayele unamzungumziaje?
Kwa Tanzania Fiston Mayele namba 1. Hiyo haina ubishi. Ukiamua kukataa kataa, ndio maana hata wenyewe wanajificha ficha kipembeni kama kawaida, wanagonga kama kawaida pembeni. Kama kawaida kimya kimya. Tunaona wanajificha ficha lakini wanatetema vile vile. Mayele namba 1 Tanzania hii na Mayele atawafunga sana. Hata wenyewe wanasema sasa hivi pressure tayari. Tayari wana pressure sababu akili yao yote alivyoambia mimi na alivyoambia Julio kwamba Yanga wanafungwa leo ndio akili yao ilipokuwa hapo, wanaingia matokeo uwanjani. Sasa leo Mayele kawafunga na wao pia atawafunga. Tena wakishangaa sio moja hata mbili atawafunga. Leo wenyewe wamemdhulumu tu. Alikuwa na goli ngapi kwa Zanzibar alikuwa anafunga? Faulu tofauti tofauti wamemchezea, akirefa anaacha.
Inasemekana wamemwandalia Daunono kumtoa Yanga.
Hawana uwezo, hawana jeuri hiyo. Wale wamemweza Morrison sababu akili yake sio nzuri. Mchezaji mwenye akili timamu hawezi kwenda Simba. Yule akili yake sio nzuri.
Mtani wako anacheza kesho.
Ndio.
Una kitu gani cha kuongea kuhusiana na mechi ambayo anacheza mtani wako?
Cha kuongea leo wapigwe tu, warudi hapa hapa tukutane nao tena. Wakipigwa waje hapa na maumivu yao tunatoleza tena kwa kidonda kama kawaida.
Bwana, shukrani.
Poa poa.
Watu ambao tulikuwa tunampendelea Namungo tulikuwa tunakula naye sahani moja, lakini kutokana kwa sasa hivi tukasema wewe Namungo umezidi kula sahani moja na Yanga, mechi 6 unatusumbua, hadi tunakula pamoja kuku kidali kidali. Hata zimekuwa dharau katika watoto wote 16 wa ligi kuu. Yaani Namungo ndio unaonja utamu wa kupoteza pointi. Ilikuwa inatunyanyasa sana, lakini safari hii Yanga hii Aucho bado Simba.
Mnamfunga Yanga, mnamfunga Namungo kwa mara ya kwanza.
Tokea alivyo tuseme kwenye ligi NBC kwa mara ya kwanza. Hii ni furaha yenu iko vipi wananchi?
Sisi tunafurahi kwa mbwembwe zote kwa sababu pointi 3 tumechukua. Tano ya kwanza tumemaliza, maana sisi Yanga tumecheza kwa tano tano. Tano ya kwanza tumeshinda 4 sare 1, tano ya pili tumeshinda 4 sare 1, tano ya tatu tumeshinda 4 sare 1, tano ya nne tumeshinda zote tano. Tunaanza tano ya tano ndio tunakutana mechi ya kwanza na Simba. Yaani mechi ya kwanza, tano ya kwanza tunaanza na Simba. Tukimaliza Simba basi biashara imeisha, tunaanza na mechi zingine. Sisi tunaenda tumepiga kwa mahesabu hayo mechi tano tano. Sisi ndio Yanga.
Mtani wenu bado anaamini kwamba bado ligi hamchukui, bado ana nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi NBC mwaka huu. Hiyo wananchi mnaizungumzia?
Kutokana mimi ninavyoeleza, kutokana Simba hata hivyo pamoja wapo wanacheza, lakini lazima watatoka Mbeya mbili. Hizo wanarejea shughuli yao. Wakitoka hapo wanaenda Geita tena, wanafuata Geita. Najua kabisa lazima wapoteze. Simba safari hii, yani mimi najua kabisa hizo mechi zilizobakiza lazima wapoteze. Wanamfuata Namungo kwenye uwanja wao. Namungo kabisa najua Simba uwanja wa Namungo toka umejengwa Simba hajawahi kumfunga Namungo. Sisi Yanga tumemfunga Azam mara 3 mfululizo pale kwenye uwanja ule wa Azam. Mara 3 mfululizo. Simba mwenyewe hajawahi kufunga pale kwenye uwanja wa Azam hata mechi moja toka umejengwa mpaka sasa hivi. Sisi ndio Yanga tunachukua pointi popote. Iwe hapa hata uwanja wa Bunju wa Simba tukacheze mechi yetu sisi hapa tuko ugenini. Tunaenda kucheza na Simba Bunju tunamkalisha. Hii Yanga hii hatari sana mjomba.
Hamjapoteza mechi kwenye ligi kuu, lakini wanasimba wanaamini kwamba mechi ambayo inafuata ambayo unacheza na mtani wako tarehe 30 hapa mnakufa.
Hiyo haiwezekani kwa sababu wachezaji wa Simba karibia wote ni wale wale. Tumecheza miaka, wamechukua kombe zaidi ya miaka 4, tumecheza mechi 8 kwenye ligi kuu. Wameshinda mechi moja, na hiyo mechi moja yenyewe kipa alikuwa Kabwili, alikuwa na miaka 14. Mechi 7 zote wanashangilia sare kichapo, sare kichapo. Simba sisi hawatusumbui, wanatunyima ubingwa sio Simba. Wanatunyima ubingwa sisi Yanga, timu za mikoani, na mikoani sasa hivi tunatoa dozi pa pa pa. Kwa hiyo Simba sisi hatusumbui kabisa, ni mwali kabisa. Yaani tukiingia lock up tunapiga makofi mwali, mwali, yani hatusumbui. Yani mimi namsubiria hiyo tarehe 30. Yani sina wasiwasi kabisa.
Yuko kimataifa mtani wako.
Hii kimataifa Kesho anacheza, tushajua mwisho wake robo finali.
Kesho anacheza.
Mwisho wake ashamaliza, aje robo finali, kufika nusu finali tunadanganyana. Kwa sababu hapo kwa Mkapa hatujaona goli la move. Sasa atafika finali atafunga nani sasa? Hiyo haiwezekani, hata nusu finali yani haiwezekani kabisa.
Wanaamini kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Anawaambia kwamba ligi NBC ni kombe dogo sana kwao.
Hiyo wanaongea tukasema wanachukua ubingwa, au sio? Alafu wanapata sio hela zile za robo finali. Robo finali wale wanagawana watu wawili, tofauti na sisi Yanga. Sisi tukipata ubingwa wetu hela zetu zote hatugani na mtu. Sisi tumewekeana na JSM jezi ili yeye atengeneze jezi achukue chake kwa tukipata jezi. Lakini sasa yeye mfumo walioingia tofauti na sisi. Wao wameingiza sio robo finali milioni 800, 400 wanagawana na Mo anachukua na yeye anachukua. Alafu vile vile wanadaiwa, Mo anadai tena madeni anachukua, ina maana anaweza kuchukua zaidi ya milioni 600 au anabaki na 200. Kwa hiyo yani wale ni madeni, hamna shida yoyote, yani wale hawatusumbui sisi.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa.
Kwa hiyo hayo kuhusu swala la kuongea ongea maneno maneno hayo ni yeye ndo alikuwa mbunifu ya yale maneno. Sijui mume wangu kaondoka akafanya hivi, ukiondoka sijui fanya hivi, na yeye ndo alikuwa mtaalamu wa kuandika yale maneno maneno yale. Sawa bwana. Kwa hiyo siwezi kushangaa na najua kabisa akitoka hapo ataenda kwenye kile kuna kiwanda kinaitwa Nida kiko njia ya Tabata huko karibu na Bakhresa pale. Nacho kinadili na kanga, kuna KTM. Nafikiri ndio shughuli ambayo anaiweza kwa kiwango kikubwa.
Ame appreciate sasa uwezo wa Mayele baada ya kumfunga na Mayele ameahidi atawafunga Namungo, anafuata ni Simba. Au nini kwanza la kumwambia Mayele kwa kile anachokisema na anakitimiza?
Kosa analolifanya Mayele kutoa siri za kambi. Yaani hilo ndo kosa kubwa, kwa sababu tulishamwambia kwamba wewe utawafunga unaweza, akasema mimi nawafunga, kwa sababu kama Simba alikuwa na plani ya kuwafunga goli 3. Sasa hatujajua kwamba watapunguza vipi, kwa sababu goli zake yeye ambazo anazozifahamu 3, na mwenyewe kasema nina goli 3 pale. Kwa hiyo tunamwambia usizungumze, acha. Yaani wazikute tu hao wakutane nazo tu barabarani, lakini sio kwa kuzungumza.
Anazungumza sababu kuna watu wanamchukulia poa sana, wanaona kama baskeli ya miti hivi.
Hao wanamchukulia poa wako wapi?
Wazalamu wanakwambia kidogo kidogo tuenele. Yaani kidogo kidogo tunaenea.
Kidogo kidogo tuenele.
Kidogo kidogo tuenele. Kidogo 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 mpaka tutaenea.
Wameweka matuta, ilikuwa ni dhidi ya KMC, mmevuka Azam, mmevuka Namungo, mmevuka, mnakwenda tarehe 30 dhidi ya watani wa jadi ambao wao wanasema wako nje kimataifa kuwakilisha nchi, wako bize, wamesema wakirudi sasa wanakuja kutibu ule ugonjwa ambao unawasumbua baadhi ya timu nyingi hapa ndani.
Warudi tu. Sio tunawasubiri. Wao si wameenda kuwakilisha nchi? Sawa. Sio tunawakilisha pia. Kwa hiyo waje wao, afu tutapima sasa sisi na wao nani anastahili kuwakilisha.
Lakini wao wanasema wamepata pointi 10, wameingiza milioni 800. Nyinyi mnacheza msimu mzima kugombea milioni 600 tu.
Watoke wasicheze kwenye hiyo ligi. Yaani kama wao hiyo milioni ngapi?
Milioni 600.
Sisi yani tunachukua bei gani?
Nyinyi mnachukua milioni 600, wao wamechukua milioni 800 tu kwa pointi.
Watoke basi. Yaani wasicheze tu. Waseme tu kwamba bwana sisi hatuwezi kucheza hapo basi.
Kanuni zinazuia sasa.
Wanaweza wakienda kuomba, tunakaa na sisi mezani tunazungumza, tunakubaliana watoke tu kama kweli wanaiona hiyo 600 ndogo.
Ndio maana hata kiongozi wao Mangungu alisema kwamba bora wakacheza hata Zambia wakacheze Kenya, ligi ya kibongo ni kama ligi ya mtu mmoja hivi.
Ni baada ya kukosa wao ubingwa ndio wanakuambia kwamba watoke. Sasa tunawapa ruhusa baada ya mashindano haya yakishaisha msimu huu, watoke waende Rwanda, Kongo, Burundi, waende wakacheze huko kama wao kweli wanayataka hayo mambo.
Kenya,
Usikae tu ukasikiliza sikiliza watu. Wao ndio watu wanaostahili kukaa na wagonjwa ICU ili kuwapa moyo. Wanawapa moyo mashabiki wao. Na wao wakitoka wanajipa moyo, wanajaza kichwa tu.
Wanaamini kama kuna sehemu utakwama hivi Mboto katika hizi mechi zilizobaki, wanaamini kuna sehemu tu utastaki.
Wao viongozi wa Simba wanatambua kabisa kwamba Yanga ni bingwa na wanakubali kwa 100%. Haya tufanye sisi tumestaki kwao. Simba watufunge basi. Lakini ukumbuke Simba anaenda kucheza na timu gani tena nyingine? Yaani ukiondoka hapo anakwenda kutia nguvu nyingi na Yanga. Ana Prison, ana Geita, ana Mbeya Kwanza, ana Azam. Hizo timu zote. Yaani badala ya kuwafikiria hao wanakaa wanahangaika na Yanga. Haya basi sisi tufanye sasa, wamepata pointi 3 na goli 20.
Yaani si furaha yao itakuwa wamefurahika kwamba wamemfunga Yanga.
Wamefurahika, wamemfunga Yanga. Tangu wazaliwa wao wamefunga Yanga mara ngapi?
Wanasema hawawezi kubali kumwona Yanga anachukua kombe bila ya kufungwa.
Mimi nawaombea washinde hiyo mechi. Yaani waje kiroho safi, waje washinde, alafu tuone hiyo furaha yao kama itaendelea.
Kiroho safi.
Walishinda wao juzi hapa na wakashindwa kuwa na furaha. Wameondoka hapa na nyuso ndogo.
Kweli kiroho safi washinde.
Sasa waje washinde. Si wanataka kucheza na Yanga? Furaha yao si kuifunga Yanga, waje washinde.
Sasa hivi Mayele ana goli 12. Kuna watu wanasema Kagere kwenye ubora wake sasa hivi ana goli zaidi ya 12. Una nini la kusema?
Anaitwa nani?
Kagere ubora wake.
Kwenye ubora wake. Zama zinabadilika. Mohamed Ali marehemu hawezi kujitamba kwamba anaweza kupigana tena yani. Alikuwa bingwa yani, super heavyweight champion wa boxing. Lakini hawezi kusimama, au George Foreman hawezi kusimama akapigana tena, lakini enzi za ubora wake na yeye alikuwa anayafanya hayo. Kwa hiyo na yeye Kagere ubora wake ushapita. Sasa hivi abaki tu kwamba watu wamsifie tu kwamba alikuwa huyu, alikuwa. Neno alikuwa haliwezekani. Na yule atakuja kuwa mshauri kwa sababu unachojua yule ni Mrwanda. Ni Mganda. Ametolewa Uganda kwa ajili ya kwenda pale Rwanda kwenda kukaa na Paul Kagame kwa sababu ni mtu mzima mwenzie, kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kujua wanaiendeshaje nchi. Watu hawajajua. Sasa unaenda na wewe unamchukua unaenda kumweka kwenye timu, unategemea mchezaji. Leo unabaki kwamba angekuwa. Kocha huyo alitoa hali angekuwa. Yuko Venezuela.
Anaitwa Ali?
Angekuwa.
Kocha Venezuela.
Yeah.
Kwa neno moja mashabiki wa Yanga.
Mimi nawaambia kwamba shabiki wa Yanga mkubwa hapo ni GSM tu. GSM wajiandae, tuna jezi zao za ubingwa, Yanga bingwa basi, hakuna kitu kingine.
Wanacheza kesho. Kuna dua lolote la kiuzalendo?
Simba wanacheza kesho. Mechi nzuri Simba, nizungumze ule ukweli. Walitakiwa kuimaliza hapa. Kuimaliza hapa, tuache ile kusema kwamba mpira unadunda, mpira unadunda, unadunda sawa. Lakini nyumbani nao walikuwa wanakuja wao na wanatusumbua au wanaisumbua timu hapa hapa, na unaona kabisa wapinzani wanasumbua timu. Sawa eh? Simba kosa walilolifanya walikuwa wanajiangusha sana yani. Shomari Kapombe kababuliwa na mpira, kaanguka chini, analala, unalala wakati bado una goli moja. Amka, kimbia, pambana. Ndio hilo.
Bwana tuseme asante mbona.
Mimi nashukuru zaidi.
Asante.
Wanaomba msaada kila siku. Mtaona Azam, mtaona Namungo, mtaona. Kwa nini wasiseme wote tarehe 30? Wanasema Namungo, wanasema Azam, wanasema Mbeya City, wanasema nani? Wanaomba msaada, waseme wote tarehe 30 tukikutana hapa. Hatoki hapa. Hapa huu ndio uwanja wetu wa nyumbani. Hapa wakija saba hapa. Simuona mwenyewe huyo Nkane miaka 7 tu anateleza kama nyoka. Hawatoboi. Uko waliko. Wanawaza wale jamaa wameshinda hivi, wanauliza, nimeona Instagram wanaulizia vipi huko? Jamaa kawajibu tayari. Wakasema ina maana tarehe 30 itakuwaje? Hatujui itakuwaje. Hawatoboi hapa, hawatoboi. Bado mtu mbaya huyu hapa hajaingia huyu Yakuba Soni akiingia hapa anakufa mtu. Simuona mwenyewe anakufa mtu, sio poa.
Kileleni pointi 54 mnaongoza pale. Mnajisikiaje wananchi?
Kwanza ligi imeanza tunaongoza na mpaka tunamaliza tunaongoza bila kufungwa. Anayebisha aje bila kufungwa. Kuanzia ligi imeanza mpaka inaisha tunaongoza.
Pointi 13 shamzidi mtani wako.
Mwenzetu. Naam.
Utakufikia kweli?
Sio yeye, hata wachanganyikane wote hawatufikii. Pointi zao zote. Wakitaka tufute ligi tuanze upya, mechi zilizobaki hawatupati. Hawatuoni hata tulipo, hawatuoni. Umeona mwenyewe, lakini hawajawahi kuongoza hata siku moja, hata sekunde 3 hawajawahi kuongoza. Hawajawahi. Wewe sio mwenyewe. Hawajawahi.
Bwana, mtani wako anacheza kesho na Orlando Pirates. Wewe unaizungumziaje hiyo mechi?
Ninavyoona unasikia jana wanalalamika, mbona uwanja ni mkubwa kuliko wa kwetu? Mbona uwanja ni mkubwa kuliko wa kwetu? Ngoja kesho uone. Pasi hapa na Buguruni. Ule Shabalala, subiri 15 afiki. Pasi hapa na Buguruni wakipiga hivyo Manula na Manuliwa tu kama kawaida yake.
Lakini wale ni Watanzania wenzio.
Nani? Ni Watanzania wenzetu wakiwepo hapa, sio wakiwepo huko. Wakiwepo hapa ni Watanzania wenzetu, lakini wakiwepo huko sisi hatumo. Watajua wenyewe. Sisi hatuelewi. Wakiwepo huko sio hatuna ndugu nao. Ngoja sisi tuende mwakani uone balaa lake. Si umeona mwenyewe mwanangu? Sio poa.
Bwana, shukrani. Inakuwaje?
Asante sana.
Kama kawaida.
Shwari mwanangu. Kama kawa.
Hongereni kwa matokeo ambayo mmeyapata leo.
Bwana tunashukuru Mungu. Kipindi anajitamba sana kocha wao, leo anavunja mwiko aliokuwa ameupanga, lakini sisi tulipokuwa tumejipanga huo mwiko sisi ndo tumeuvunja, na leo ndo ligi ambayo tayari ilishaisha. Imeishia leo leo. Hamna kuendelea, leo ndio kwa finali. Hiyo ya kwao sio finali tena. Hii ndio kwa finali. Hii kwetu ndio kwa finali. Wao kila siku wanaomba hii hapa, hii hapa, hii inasogea hii hapa. Sasa ya kwao ndio imefika sasa. Sisi watasema yale wanamtabiria mwingine. Walikuwa wanasema wanaomba hii huku tutafungwa kwa mbele tutafungwa. Sasa hivi sasa ndio zamu yao. Sasa watakaye mtuma ni nani na wakati zamu yao ndio ishafika. Tunawasubiria hapa. Huko wanaenda kukanyagwa huko. Huko wanaenda kuvurugwa huko. Sisi huku tutakuja kuwachanganya. Yaani huko wanavurugwa. Hapa kwetu tunasubiria tuwachanganye tena.
Asante.
Wana Simba wanakuambia kwamba Yanga atakuja kufungwa kwenye mechi ambayo mtakutana nao tarehe 30 hapa kwa Mkapa.
Na nani?
Na nani?
Nadhani wewe unakumbuka. Toka miaka 4 wamechukua, lakini sisi hawajawahi kutufunga. Na kila siku ndo tunafunga. Sasa wanataka kuvunja mwiko tena kama wanavyosema wanavunja wadogo zao, wanataka kufanyaje? Sasa mimi nadhani nakuuliza wewe unabii. Toka miaka 4 wanachukua, nasema sisi tunachukua ubingwa lakini hatufungi. Sasa hivi na kikosi chetu hiki hapa. Wewe mwenyewe umekiona. Magoli mpaka naingia wanakataa. Sasa sijui wanataka tuwafunge magoli mangapi ndio wakubali kama timu nzuri. Sasa kwa sasa hivi wewe waache watangulie huko waje nyumbani. Sisi tushamaliza.
Bwana, shukrani.
Asante.